A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ametuwezesha siku ya leo katika darasa hii kuja kuizungumzia hii Suratul Bayyina. Sahihi kabisa. Katika sura hii Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza jinsi alivyowabainisha hawa watu wa ahlal kitabi pamoja na washirikina. Sahihi kabisa. Yaani watu wa ahlal kitabi pamoja na washirikina ni wepi hao ambao wale ahlal kitabi pamoja na washirikina? Kuna watu katika kitabu wameasi, yani kwamba wanatumia taji la kitabu ili kufanyia ushirikina wao, na mshirikina hawezi kufanya ushirikina mpaka kutana na nini? Watu wa ahlal kitabi walio kufuru. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje katika Suratul Bayyina alivyowabainisha watu hawa? Alisemaje Allah subhanahu wa ta'ala? Lam yakun, anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lam yakun alladhina kafaru. Je, huyu Muhammad anaulizwa, je, yani wewe unawafahamu hawa ambao kafaru min ahli alkitabi, ambao waliokufuru katika hii ahlal kitabi, katika kitabu tare, wal mushirikina, pamoja na hawa washirikina. Yani kwamba wewe huwezi ukawa mshirikina kama hujashirikiana na ahlal kitabi, ambaye vipi yani tare ahlal kitabi hawa ndio ambao hizi fitna za ushirikina wanazijua tare. Anasema wal mushrikina mufakina hatta ta'tiyahumul bayyina, yani hawa watu, yani kwamba katika hii ahlal kitabi, yani kwamba wao walidhihirishiwa bayana bayana, sasa kwamba bane hawa hivi, yani na vielelezo vyao vimewekwa. Kwa hiyo kuna watu katika hii dini ya Kiislamu unakuta unaweza kumkuta mtu mifano yake kama hii katika lam yakuni ladhina kafaru min ahli alkitabi tare wal mushrikina mufakina hatta ta'tiyahumul bayyina. Tare hawa walibainishwa katika ahli alkitabi ambao waliokufuru, tare ladhina kafaru, ambao waliokufuru, sio kama kila ahli alkitabi, yani wale ambao ladhina kafaru, ambao waliokufuru. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo mimi nataka nieleze kitu kimoja ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Katika sura hii, unajua mara nyingi sana kuna watu ambao wanalitumia taji la dini vibaya. Wanalitumia kivipi yani? Unaweza kumkuta mtu ni imamu anaswalisha, lakini ana siri ambayo ameiweka moyoni. Tayari, yani siri ambayo aliweka moyoni kivipi yani? Unamkuta mtu anaswalisha vizuri kila kitu, yani kwamba anafanya zile ibada yani unamuona anafanya kimpangilio kimacho, lakini katika moyo ana manuizi ambayo anayanuia. Kuna watu hapa, unajua Mtume kabla ya kufariki alisema kwamba katika umati wangu kuna makundi mingi yatagawanyika baadaye. Wengine baadhi ya maulama wanasema kwamba ilikuwa ni makundi, wengine wanasema 95, wengine 72, kila mmoja anavyosema vyake. Na ndo hapa ndo palipozua hizi hadithi ambazo naomba hadithi sahihi, hii hadithi si sahihi. Baada ya kufa Mtume ndo zikaja hadithi hizi. Tayari ukaamba hii hadithi sahihi, hii si hadithi sahihi, kwa sababu Mtume tayari alikuwa ashayaona mambo haya kwamba atakuja kutokezea tayari, kwamba kuna watu watakuwa hii dini wanaifata kinyume na utaratibu wa Qur'ani. Kigezo chake kikubwa, mtu atakwambia kuna hadithi fulani imeelezea hadithi fulani. Unamkuta Muislamu ana hadithi 39 mpaka 40 katika kichwa, lakini sasa anapoitoa ile hadithi uthibitishwa Qur'ani hataki kuitoa. Tare kama bwana Qur'ani nasema hivi, atakwambia bana nani Mtume kasema bana kwamba atakapofariki, yani watu wa ahlal baiti ndio ambao wako nini, wakurisi utume wake. Tare ndio ni sawa sawa, yani ni hivyo, atakwambia hivyo, kila mmoja na vyake atakavyozungumza, na huyu atazungumza vile na huyu mwingine atazungumza vile. Atakwambia bana watu wa ahlal baiti ndio ambao wale ambao wanaoka katika nyumba mtume ndio hivi, yani kwamba ndio wenye haki ya kurisi ile habari. Tayari atakupa kila hadithi hiyo, lakini katika Qur'ani hakuwekea uthibitisho. Wakati Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema Qur'ani haijabakisha kitu, na Mtume akasema hakika waja wangu wakati anakufa anasemaje? Mimi sijabakisha kitu katika dini, kila kitu kipo sawa. Wakati ukija katika Qur'ani huku Mtume kazungumzia, kasemaje? Yaani ni kitu kidogo, mtu atazunguka hadithi kubwa ataizunguka, lakini kwenye Qur'ani haitaki, hatoi aya yote. Wakati katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Mtume anakufa anasemaje?
Al ulama warathul anbiyai tare, yani hawa maulama ndo nani? Ndo nini? Ndo warathul anbiyai, warisi wa mitume tare. Kwa hiyo kifupi huu mlolongo huu wa madhehebu ni mwingi kweli kweli tare. Ndo hao wanaokusikia mtu pengine sehemu nyingine utasikia mtu kasema sehemu azana ilivyoaziniwa, tumefahamishwa kila kitu bwana, azana muazini hivi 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 hivi, mtume kazungumza azini ni hivi hivi na hivi na hivi. Utasikia mtu ataazini yani ashhadu anna sayyidina Ali. Hiyo ipo mahabari hizo, ndo dhehebu zenyewe hizo zinazogawanyika hizo tare. Na huu mgawanyiko wa dhehebu mtu anaweza kufuata kulingana, bana, baba yangu alikuwa akifanya hivi na mimi nafanya. Dini haitakiwi ufanye vile. Dini fuata muongozo wa Qur'ani inavyoongoza tare. Usiseme kama baba alikuwa akifanya hivi na mimi nafanya vile, haitakiwi. Kwamba ukiona bana ushaambua bana azana inazinua hivi na hivi na hivi, Bilal ndo kiongozi wa azana, lakini na azana alivyoiazini yeye tare alivyofundishwa na Mtume ni kwamba vipi azini hivi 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 hivi, kila kitu kina mpangilio wake tare. Lakini watu ile azana Bilal wataipinga, wataiazinia vingine, wataifanya ashhadu anna sayyidina Ali, ashhadu an, yani kila kitu kitatajwa tayari. Hapa kuna watu watatu. Mlolongo mkubwa wa dini, mvutano mkubwa wa dini ulikuja ukavutana baada ya mtume kufariki. Na kabla mtume hajafariki, wakati mtume anaumwa, kuna wengine makundi yao wanasema ahlal baiti, wale wengine wale watu wanaokaa katika ile nyumba ya mtume alisemaje, ambao hawa walikuwa mlolongo yao ni kundi moja na kina nani, na kina Hussein tare, Fatima pamoja na nani, na Saidina Ali. Watu wengine wanavyosema kila mmoja tare na vile ambavyo anajivutia yeye ile dini alivyo anavyoifahamu. Tumefahamiana? Hasa wengine wanasemaje kwamba badala ya kufa kabla hajafa mtume, kwamba hawa watu wao tare mtume po katika sakaratul mauti, wanasema kwamba wao walikuwa wakizungumza naye habari hii, mpaka Saidina Ali akafikia kusema kama bana, atakayetangaza kama mtume kafa mimi nitamkata kichwa. Tare ziko habari hizo, kila mmoja anavozungumza vyake. Tare Ali ni hodari na kila mtu anafahamu, na mtume umuhimu wa Ali ni alikuwa anafahamu na anaujua na aliutangaza vile vile na anafahamu na aliuelezea kila kitu Saidina Ali tare. Na hali kadhalika kwa Saidina nani, Saidina Umar bin al-Khattab yani tare, yani ukisikia Amiri al-Mu'minina Sayyidina Umar bin al-Khattab, yani huyu alikuwa kiongozi Amiri al-Mu'minina, kiongozi mwaminifu Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, tare razi za Allah subhanahu wa ta'ala zifikie juu yake. Na ukisikia Abu Bakar Sadiq tare, yani ujue Abu Bakar Sadiq, yani kwamba lile jina kapewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu ndo Asad Mtume kabla ya kunini, kabla ya kufariki, kabla nini, kabla kuingia nini, kabla ya kukabidhiwa dini alikuwa nini, akiitwa As-Sadiqul Amin. Na huyu Abu Bakar Sadiq jina limetokana na hivi hivi, Mtume naye jina hili lilikubali na alikuwa akimwamini, hali ya kwamba Mtume ilikuwa kuna kipindi akiwa katika sala yeye haswalishi, basi anafika ana nini, anampisha nani, Saidina Abubakari ndo anamsimamisha pale, anamwambia salisha tayari. Nani huyo? Abubakar Sadiki. Leo utamuona mtu anakaa anamponda Saidina Abubakari tayari, na wakati Mtume ashasema al ulama ndo warathul anbiya tayari, atamponda Saidina Abubakari, atamponda Saidina Umar ibn al-Khattab, atamponda Ali, sawa sawa tayari. Sasa katika hawa watu watatu hawa tayari, Allahu ya'lamu hapa tayari, hatuwezi tukafafanua sana, lakini katika hawa watu watatu mlolongo wa dini kugawika madhehebu hapa ndo ulipoanzia, na huu umeanzia kwa nini? Yani kwa hawa nani hawa, lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina. Hawa watu wa ahli alkitabi pamoja na washirikina, hapa ndipo walipoanzisha fitna tayari, fitna hizi za kumponda Ali na kumponda Omari na kumponda nani, Abu Bakari tayari, kwa sababu Saidina Omar bin al-Khattab, Saidina Omar kwanza ni alikuwa hayumbi. Saidina Omar alikuwa na hikma tayari, Mwenyezi Mungu alimjalia huyu jamaa alikuwa na nini? Alikuwa na hikma, na Mtume alikuwa akimtambua kama Omar alikuwa na hikma, Abu Bakar alikuwa na nini? Ana hikma, na Ali vile vile tayari. Kwa hiyo kiufupi tayari unamkuta mtu anaswalisha lakini moyoni tayari, kwa sababu watu wanapotafuta fitna za kwa nini, za kuwataja wale ambao wale wara manabii wale tayari, wale watu wao ambao ni masahaba wale tayari, kuwaharibu kuna mambo mengi tayari. Mfano mzuri kwa mtume aliyotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Nabii Lut tayari alayhi salatu wasalam, tayari kaumu yake imemtia doa kwa vile tu Baadhi ya watu kwa doa tu vile. Mpaka sasa hivi ninafikia stage mtu mwanae kumuita ile jina la Luti basi anahisi kama ni kinyume, lakini Nabii Luti alikuwa hana tatizo. Ndio mfano wenyewe ndo kama huu tayari. Kwa hiyo hapa wengine atakwambia baada ya kufariki Mtume tayari pale Ali ndo alikuwa na haki ya kukamata pale tayari, na wengine watakwambia baada ya kufariki Mtume Umar ndo alikuwa wa kukamata, wengine watakwambia Abu Bakari ndo alikuwa kukamata. Na wakati Mtume huku yeye anasemaje? Al ulama ndo warathul anbiya. Kwa hiyo watu wanapotafuta fitna za kumvuta nini madhehebu ya kugawanyika, hapa ndipo chanzo kilipoanzia madhehebu kugawanyika, hapa alipofariki Mtume. Yani hii tukitaka tusitake, pale ndo alipoanzia. Na hawa waliosababisha mambo haya ni Waarabu wa Uhabeshi tayari, kwa sababu watu wa Rum wana kampeni kubwa sana ambayo ya nini, ya kuikandamiza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wa Rum tayari ambao ni watali, yani huko Italy Rum huko tayari, wao walikuwa na kampeni kubwa sana ya kuikandamiza nini hii dini ya Kiislamu. Na kitu kikubwa ambacho nakitumia, unajua mara nyingi sana hawa watu wenye pesa wakitaka kuikandamiza dini mara nyingi sana huitumia pesa. Yule ambaye ni muhusika yule wa kuitangaza ile dini anapoonekana ana istikama ndogo tu, basi tayari yule anarejeshwa nyuma kutumia nini? Pesa. Tayari. Kwa hiyo hii pesa ndio inatumika pale kumrejesha nyuma yule. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo hapa ndio palipoanza au nini mvutano wa dini pale ndio alipoanzia. Tayari. Kwa hiyo ukakuta bana vipi hawahuku bwana sisi Ali, hawahuku bwana sisi Omari, hawahuku sisi Abubakari. Yani mlolongo ndio ulianza hapa madhehebu. Yani ismu ya madhehebu kugawanyika ndio alianza kugawanyika hapa baada ya kufa Mtume. Tare pale ndo kila kabila pale tare likawa linataka ile nafasi ije katika nini? Katika kabila lake tare. Huku Ahlul Bait wakataka wao lazima ile habari ibakie kwao, huku nani wakataka kwao, mpaka wengine wanasema ikafikia stage, na ndio ilivyo sasa, ikafikia stage Omar ile nafasi ilikuwa kimfiti, lakini Omar aliiacha. Lakini nini, alimsimamisha Abubakar Sadiki, yani pale akamsimamisha akamwambia bana simama tayari. Kwa sababu Omar unajua na hekima nyingi, pale ndio ikatumika pale kumsimamisha pale tayari. Sasa badala sasa wengine sasa atakuletea habari kwamba badala ya kusimamishwa kundi jingine ili Abubakar Sadiki pale kusimamishwa na Omar tayari. Wengine wanakwambia kundi hili huku ndo lilianza nini uadui mpaka kufikia kifo cha nani Saidina Abubakari, mpaka kufikia kifo cha nani cha Saidina Omari. Halafu wengine ndo wakabakia wakaendelea, lakini hapa ukweli wake Allahu yaalam ndo anajua hapa tayari. Lakini kiukweli haya matabaka ya madhehebu kugawanyika haya yalianzia baada ya kufa Mtume, na makundi yalikuwa kwa mawili hapa, na mara nyingi sana kukiwa kuna mzozo makundi lazima afanyike mawili. Hata katika Qur'ani al-Karim inaeleza vipi? Najua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala asema aliposema wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa tare, yani Allah alivyoamrisha ali nini sujudu li adama, wamsujudie Adamu, lil malaikati, kwa hawa malaika, sujudu li adama fasajadu, wote wali sujudu, illa isipokuwa Ibilisa. Huyu Ibilisi haku nini haku sujudu. Yani kwamba vitu vikitaka viwe na mgongano lazima kuna pande mbili ambazo zina nini zinavutana. Kwa hiyo hapo palikuwa pana nini mvutano wa nini wa Iblisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa. Kwa hiyo Iblisi yeye ana watu wake, na ndio mvutano huo unaendelea mpaka sasa wa Iblisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni hali kadhalika na hapa baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wengine wanasema mivutano iko, lakini wengi wanasema mvutano ulikuwa kwa nini? Kwa kundi ya Omari na kundi ya Ali tayari, kwamba kwa hapa kulikuwa kuna mvutano ambao wa kuvutana na madhehebu ndo alianzia hapa. Ndio maana ukuta sasa hivi mtu atakaa, lakini anakwambia vipi, unajua anaswalisha, lakini moyoni atakwambia je, unajua ni Saidina Ali, yani kwamba katika azana ndo anahitaja yeye. Ile zipo nyingi na tunaziona mpaka madarajani kwa tukenda kwa misikitini, kuna baadhi ya misikiti azana Bilali kaifundisha vingine kwamba yani hii inazinua hivi na hivi na hivi na hivi, na Qur'ani imeeleza, kwa sababu Mtume alipoenda kuchukua Qur'ani katika nini, fi lawhil mahfuz, fi lawhil mahfuz tayari alipoenda kuchukua ilikuwa na utaratibu wake, mpaka azana jinsi inavyoazinua ilikuwa na utaratibu wake. Lakini sasa utasikia ashhadu anna Saidina Ali, hasa hii kaileta nani? Na huyu ukimwambia huyu anakuwa ni mbishi na atakuletea hadithi 100 tele, hadithi atakuletea, ana hadithi zaidi ya 30 kwenye kichwa mpaka 40 tayari. Lakini umwambia kupelea aya moja tu ambayo katika Qur'ani inaelezea Kwamba azana iaziniwe ashhadu anna Sayyidina Ali, hakupi tare, kwamba ile elimu yeye kaitumia kwa kichwa vile alivyo, na elimu haitakiwi itumie kwa kichwa unavyotakina kwa kuongoza wewe ndio hivyo hivyo. Sisi uongozi wetu ni ile Qur'ani ndio itufanyie ile. Sasa mtu anaweza kukaa naye kabishana masuala ya dini haya, basi ukikuta yani kwamba pointi yake kubwa atakuletea hadithi, lakini kwambia tupe uthibitisho wa Qur'ani, aya iliyoelezea kama bana vipi habari iko vipi, atakwambia bana mtume alisema bana hivi nini, akitoka yeye akae mtu fulani fulani fulani, na ukimwambia mtume kasemaje, al ulama ndo warasul anbiya, hanaikataa hiyo yeye, haikaitaki. Sasa unaikataa Qur'ani, wewe una mwongozo gani ambao unafuata tayari? Kwa hiyo huu mlolongo wa madhehebu uko mwingi sana katika dunia hii, na Allah Subhanahu wa Ta'ala mlolongo huu yeye ndo anajua jinsi ya kuuondosha tayari. Ndo hapo naposikia katika misikiti, katika hizi sala ambazo, kwa sababu sala kuna sala ambayo ya saa 7 na sala hizi ambazo jua lishachomoza, sala ya dhuhuri, sala ya alasiri, hizi kiutaratibu Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyozipanga kwamba hakuna sala yoyote ambayo jua lishachomoza ambayo inaruhusika kutoa sauti, labda swala ambayo ya nini, ya kuomba kitu kama mvua zile kidogo, lakini sala ambazo za faradhi hakuna hata moja inaruhusika kutoa sauti wakati jua liko nini, liko lishatoka, na hakuna ile tare mpaka jua linapozama magharibi pale ndo zikiswaliwa swala zile kwamba zina nini, zinatolewa sauti tare. Unamkuta imamu kasimama pale na toa ile sauti, kwamba kila kitu kina utaratibu wake, na ile habari ile katika Qur'ani imeeleza kwamba mkiswali swala tare ya magharibi, swala ya Aisha tare, mnaposoma katika zile nini, katika zile raka tare, basi raka ya kwanza na ya pili sauti muzitoe tare. Tumefahamiana vizuri. Lakini katika sala saa 7 na sala ambayo ni saa ngapi? Saa 10, sauti haitolewi. Kwa nini haitolewi? Allah ndo anayejua. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila kitu kina mpangilio wake. Bimaana vipi? Kwamba sisi utaratibu wa nini, wa uongozi katika Qur'ani, katika dini ya Kiislamu tunatakiwa nini? Tuifate Qur'ani. Usiseme bane Imam Malik kasemaje, Imam nani kasemaje, Imam nani kasemaje. Je, yale maneno aliyosema katika Qur'ani, je, yameelezea sawa sawa vile? Kama yale maneno aliyozungumzia katika Qur'ani yanaelezea sawa sawa, basi toa ushahidi wa ile Qur'ani, ile aya, halafu baadaye pale watu watathibitisha kama ni kweli hii aya inaendana na haya maneno aliyozungumza haya. Ndio maana ukaambiwa kuna hadithi dhaifu na hadithi gani ziko hizo. Na haya mvutano wa hadithi huu baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio ukaja hapa. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunatakiwa tuwe makini sana na haya madhehebu. Tare madhehebu yamegeka aina nyingi, lakini kifupi wewe ukitaka usiwe na mlolongo wa madhehebu wala nini, fata Qur'ani tu. Tare fata Qur'ani. Ukiona hadithi zinakuzonga fata Qur'ani. Tare wewe ukitaka fatwa, fatwa inatoka kwenye Qur'ani tu, hakuna chengine. Mtu kithibitisho chake atakwambia bana kuna fiki fulani elezea hivi, elezea hivi. Fiki haikamiliki kama haijaingia Qur'ani, msitupumbaze. Tare kama fiki haikamiliki kama pale haiko Qur'ani, haikamiliki hata siku moja, kwa sababu Qur'ani ndio mlolongo wa kila kitu. Qur'ani ndio kiumbe cha mwanzo kuumbwa. Tayari kwanza Mwenyezi Mungu kabla ya kuumba kitu chochote katika dunia hii, hajaumba malaika chochote. Kwanza aliumba nini? Aliumba Qur'ani. Ndio maana ukaambiwa pale anaposema innama amruhu iza arada shay'an an yakula lahu kun fayakunu. Nyi Waislamu mnaenda wapi? Fahamuni hivyo mijichwa yenu hiyo, mijichwa yenu ifahamuni, yani ifunueni vichwa hivi mfahamu. Mtu asikae tu akasema bwana sijui nani nani kasema. Fata ile Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema inama amruhu iza arada shay'an an yakula lahu kun fayakun. Kuwa malaika anakuwa malaika, kuwa mwanadamu anakuwa mwanadamu, kuwa mbingu, kuwa ardhi anakuwa ardhi. Ndio alivyokuwa akifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala hivyo. Sasa wewe kitu kinakukwaza, utatafuta hadithi ile hadithi ile, ukiangalia ile hadithi ichukue ile hadithi, lakini sasa rudi katika Qur'ani. Je, hii hadithi hii inaendana? Kuna aya ambayo inazungumzia humu mambo haya yanaendana nayo? Ukiona haendani nayo, basi ujue hiyo ni dhaifu, hakuna kitu. Tayari usibabaishwe, kila kitu Mwenyezi Mungu atuwekea wazi. Tayari ad-dunya mataul ghuruq, Mwenyezi Mungu kaipamba dunia kwa vitu vingi, mpaka Qur'ani ni pambo la dunia. Tayari kwamba sisi tuifuate ile Qur'ani. Mwezi, jua ni pambo la dunia. Tayari kwamba wewe ukiamka asubuhi ukienda na pirika zako, Lile jua asubuhi linapochomoza unasema kushakucha, jua linaenda zake, alisimami la kwenda zake mpaka magharibi. Magharibi ikifika unasema kushatua, narudi nyumbani. Kwamba vipi? Lile jua linakwambia nenda kahangaike. Sasa magharibi lishatua jua, na wewe unajua bana sasa hivi kushatua jua, nirudi nyumbani. Kuna vitu vinajiongoza viko open sasa. Lakini sasa sijui watu wana mlolongo gani yani wa kuvutana vutana huo. Tayari. Kwa kifupi haya madhehebu yameanzia pale. Ndio hayo unasikia wengine watakwambia wao Waislamu, lakini watafuta mitambara meusi ile akajifunga nao kwenye kichwa, wengine akajifunga kwenye kiuno, wengine akakwambia bana kujitoa mazambi ni kujipiga makwaju. Yapo haya madhehebu tele yapo. Tayari wakati Qur'ani hiyo kujipiga makwaju katika Qur'ani, akienda karudi katika Qur'ani hakuna. Tayari hakuna watu ambao waliharibu hii dunia tayari ambao wameshirikiana na Rumu kama Bani Israili. Hawa wali Suratul Baqara nzima inawalani wao kwa sababu hiyo. Mimi nawafahamisha sasa, hasa na hawa ndo chanzo cha fitna. Bani Israili wale fitna ni nyingi, na wale ndo walioanzisha ibada hizi za kipumbapumbavu hizi. Mtu abudie mbuzi, uabudie kuku, uabudie nini? Sasa hivi kuna watu wanaabudia mpaka kofia. Ile kofia ile si ya kuswalia ile. Anaweza akamwambia bana mimi bwana nikitaka kufanya jambo lazima niinue kofia. Ahla nini? Kafaru min ahli alkitabi. Wengine unakuta kijuzuu hichi kijuzuu hichi, si tunasomea hichi ndio mwongozo. Basi kile kijuzuu kile unakuta mtu yeye anaabudia kile kijuzuu akifanya vipi unajua ni kama ni Mungu, hakifanyi kama ni njia ya kunini ya nini ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, anakifanya. Ndio kisikia kafaru min ahli alkitabi, ndio hao kile kijuzuu kile mtu atakifanya vipi unajua ni basi kile ana masharti tayari. Suratul Bakara haisomi, yeye anasoma sura za huko tu za kijuzuni tayari. Tabaraka tayari, sura huku za Tabaraka tunatazisoma, lakini huku za kuzapi za Alif Lam Mim huku hazisomi. Matabaka hayo yapo tele. Yani mtu wanatafuta zile sababu zile za nini, yani dini iingizwe mkwazo tu, yani watu wavutane vutane. Hasa huu ukisikia ndo unafiki ulioanzishwa na Bani Israili ndo huu tayari. Wale Bani Israili wanapotaka kwenda sehemu, malengo yao kama mfano wanataka miaka 7 mbele wafanye jambo ama miaka 15, basi kuanzia hii miaka ya mwanzo ndo wanaanza fitina zao, wanazipachika mle. Ndo kaida shetani alivyo, akitaka kuharibu sehemu iblisi, basi hupandikiza mbegu zile za fitna, za nuksi zile, poison zile. Tayari yani huzi nini? Huzipandikiza zile. Lakini lengo lake ni nini? Baadaye ndo hao. Hasa hii mivutano katika dini ya madhehebu yako mingi tele sasa hivi hapo, ambayo imegawanyika hiyo tayari. Bahana haya amekuja baada ya kufa mtume tayari. Kwa hiyo ismu ya kugawanyika madhehebu na ibada zilizokuwa sizo ni Bani Israili ndo alio mambo haya ndo alio ya kufurisha na kuendelesha zaidi tayari. Kwa hiyo tujitahidini inshallah. Mimi ushauri wangu mimi nahisi bana, mtu anapokwama kitu chochote katika dini arudi katika Qur'ani tayari. Sio kama anazipinga hadisi, hadisi zipo, lakini hadisi mtu anapochukua hadisi basi hakikisha hii hadisi ina uthibitisho wa Qur'ani. Yaani kuna aya ambayo inaelezea ule uthibitisho ule ni sawa sawa. Tare wewe usikae ukamponda Omar tu wewe, ukakaa ukamponda Abubakari. Wewe unamjua Omar wewe? Omar kafanya kazi gani katika dini unamfahamu? Unamfahamu Omar? Yeye na mtume alikuwa vipi? Na katika vita Omar alikuwa anatoa mchango gani? Abubakar Sadiki yani mpaka lile jina akaitwa vile As-Sadiq tare, yani kwamba alikuwa anafanya kazi gani yani mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala wale watu akaweka katika kundi la juu. Tayari wewe unakaa unapinga Abubakari hakufaa kupua hichi, Omar hakufaa kupua hichi. Yani mambo yalikuwa kijinga jinga kipumbavu. Haya ni mambo ambayo Bani Israeli ndio walioanzisha. Badala ya kufariki mtume tu fitna ndo zikaja hapo. Tayari shanifahamu? Ni hivyo. Yani mimi hilo ndo tushalieleza. Mtu kinuna usinune ukaenda kushtaki, lakini ni hivyo. Tayari kiufupi, mtu unapokwama jambo lolote, uongozi ni Qur'ani. Rudi kwenye Qur'ani, fata tafsiri ya Qur'ani, utafahamu maana yake kwamba mule kumeelezewa kitu gani, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaelezea kitu gani. Tayari ndo utajua pale tayari, kwa sababu huwezi kunini kufahamu kitu chochote mpaka usome. Tayari kama hujasoma usiwe mtu wa kutoa fatwa wakati hujasoma. Tayari kwa sababu huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na kuitwa As-Sadiqul Amini, tayari kwanza ali nini? Alishushwa aya 5 za nini? Tayari alishushwa sura gani? Sura nini? Suratul Alaq. Tayari akaambiwaje? Ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Yani kwamba wewe anamfundisha mtu vitu ambavyo nini hajui.
Kwamba wanamaanisha nini? Wewe ukiwa hujui ukasome. Hasa wewe unakaa zako hapo na vihadisi vyako vitano hivyo unajifanya unatoa fatwa, yani bingwa wa fatwa. Qur'ani huifati. Haiwezekani kutoa fatwa kama hufati Qur'ani, ukafata hadithi tupu. Una hadithi zaidi ya 99 kwenye kichwa alafu ndo mtoa fatwa. Lakini fatwa ya Qur'ani huitaki. Unajifanya unasoma la fiki la kutoa fatwa wakati Qur'ani huitaki kule kutoa fatwa kwa Qur'ani. Fatwa yote inatolewa kwa Qur'ani kwa sababu Qur'ani ndio iliyotengeneza ulimwengu mzima. Tare kama Qur'ani imetengeneza ulimwengu mzima na vilivyomo vyote, tare. Kwa hiyo somo la fatwa linatokana na Qur'ani. Kwa hiyo hata kama utatoa hadithi basi ku complete case, tare, basi wewe unarudi katika nini? Qur'ani, utoe aya ambayo ina uthibitisho tayari bana hichi. Ukisema kama bwana Abubakari au Omar alikuwa na haki yani kukamata pale ukhalifa, basi wewe ukitoa tu bwana al ulama warathul anbiyai, basi Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe washazungumza. Hasa wewe utapinga kitu gani? Tayari. Kwa hiyo huu mgawanyiko wa madhehebu uko mwingi, na huu badala ya kufa mtume ndio ulifanyika mambo hivi tele, kila mmoja ataka kuvutia vutia. Hasa ndo mambo haya. Kwa hiyo haya mambo kama hatuko makini, ndo haya ambayo tunaenda nao sasa hivi. Unasikia kila msikiti, kuna misikiti ukiingia unatolewa, ukiingia tu pale, ukichomoza tu pale unaenda kuswali unatolewa, wana madhehebu yao ambao wanafuata tayari. Kwa hiyo hii haifai katika dini ya Kiislamu. Kwa hiyo kifupi, mtu ukiwa na mgawanyiko wa madhehebu kama huifati fatwa ya Qur'ani, basi ujue wewe huna dini. Tayari vipi? Huna dini, hiyo si dini ya Kiislamu. Kama azana Mtume alimpasisha bingwa azana ni nani? Ni nani? Ni huyu nani? Nani tunasema Bilal, si ndio bingwa wa azana? Tayari katika Qur'ani ndo alivyoelezewa. Tayari hasa Bilal jinsi ya kuihubiri azana, yani kuitangaza ile azana na kuipaisha ile azana, yeye kaifahamisha inapaishwa vipi. Hasa wewe ukaenda ukakaa huko ashhadu anna sayyidina Ali sijui nini, yani ni ujinga ule. Tayari kwa sababu yani Bilal hajazini vile. Yale ni mambo ambayo yamefanywa na Bani Israili yao tayari, ambao wanaendelea mpaka Waisraeli mpaka sasa hivi. Mambo nasikia vita vita vya kijinga jinga, kupiga piga kwenda kuwapiga Palestina sijui nini, ndo hayo tayari hayo yanafanyika sasa hivi hayo. Tayari yako mengi, ndo mambo kama hayo tayari. Kwa hiyo hizi fitna ziko nyingi, na fitna hizi zinafanyika sana kwa nini? Pesa, pesa hii tayari. Wewe ukitaka ukisha kuwa na istikama katika dunia hii, watu wakitaka kukuangusha, basi ujue kwanza na kunyima pesa tayari. Wanakunyima pesa, wanakunyima yale maeneo yale tayari. Kama kuna maeneo yale ambayo wewe kupata riski, basi tayari kwamba wale watu wanatia fitna zile za kwa nini, za kukukandamiza usipate riski ya aina yoyote, basi wewe katika istikama ya kutangaza dini utarudi nyuma tayari. Ukishaonekana wewe una msimamo tu katika dini, basi watu wakitaka kukurudisha nyuma, pesa wanatumia ile nini, pesa. Unamkuta mtu ndugu zake pengine jamaa zake wako Uingereza, wako wapi, wana madhehebu ambao wanayafuata huko. Kwa hiyo na wao kulala huko Uingereza ama Chicago wapi, kama ndugu yao yuko Zanzibar hapa, kuna masharti ambao wanampa afate dhehebu fulani, ndo anamtumia pesa zile. Hasa akiacha kutumia dhehebu lile, wanamfungia kutumia pesa, kumtumia pesa. Wapo hawa tuko nao hapa Zanzibar, ndo wengi katika miji yetu hii tayari, kwamba mtu anafuata dhehebu fulani kwa sababu ya ndugu yake kwa sehemu fulani, kwamba anamtumia pesa. Hasa akishajulikana tu lile dhehebu halifati, basi zile pesa hatumiwi tena tayari. Kwa hiyo pale jitu lenye tamaa pale, na kwa vipi unajua ni sasa inabidi ile dhehebu kuliacha, hataki, anaogopa kukaa na njaa tayari, kwa sababu unajua kukaa na njaa kunataka ustahimilivu tayari. Mtu kujikaa, yani ile haki ile, ukaona bwana, mimi hiki ndio chonjalia Mungu, kwa hiyo hata kama nikikaa na njaa, nikiwa sina riski, nistahamili hivi hivi, kunataka kazi tayari. Watu washazoea kutumia, mtu ashazoea hichi, hasa naona vipi? Kuacha dhehebu fulani mimi siwezi tayari, siwezi kuacha dhehebu fulani, siliwezi kuliacha. Lakini sasa liacha kwa sababu nilifuata kwa sababu nini? Kwa sababu ya tamaa ya kipesa. Kwa hiyo ndo hawa tunazungumziwa, lam yakunil ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina tayari. Yani kifupi hawa washirikina na wachawi wasingekuja kama si nini, unajua ni wasingeweza kufanya huu uchawi na ushirikina kama si nini, kafaru min ahli alkitabi tayari, watu ambao waliokufuru katika kitabu tayari. Kwa sababu gani Allah asemani kafaru min ahli alkitabi tayari, ambao waliokufuru katika ahli alkitabi yani tayari, kwamba kuna watu wanaisoma hii Qur'ani lakini baadaye wanaitumia sivyo. Ndo hao wapo wengi sana. Na tena ukizungumza maneno kama haya, kuna mizee Ina yani wako wazee wengine tare, yani hao hikma zao zipo kwenye mvi tu. Mtu sio kama kila mwenye dini, hikma zao ziko humo tu. Yani yuko mtu atoki kandamiza dini, lakini atatumia ule utu uzima wake tu ule, ili mradi ndio hivyo. Hata sisi tutazungumza hata kinuna ni hivyo ndo alivyo hao tare. Na kuna wazee wengine washazeka, lakini vipi unajua ni hakubali kupoa hikma zilizokuwa sizo, anatumia hikma ya msimamo. Unamkuta mzee yuko na wazee wake na watoto wake, hana kitu, lakini karizika moyo wake tare. Lakini vipi anafuata istikama. Mtu akirudi akitaka fatwa ya kitu anarudi kwenye Qur'ani. Misaafu kibao msikitini ipo, lakini isomewi. Mtu atatafuta, ataenda kutafuta mihadisi ile, ataisoma mingine ile kwa sio, halafu baadaye Qur'ani haijui hata moja, hata moja haijui tayari. Yani ile kuitumia katika zile fatwa zake haitumii, ataenda kutafuta hadisi hii, anambia imamu gani alisema nani, alisema nani, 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 nani alisema. Kwani Qur'ani haikusema mtu, haikusema kabwana, na wakati ndio mwongozo mtume aliokabidhiwa. Mtume alipokwenda subhanalladhi asra bi'abdihi layla min almasjidil haram ila almasjidil aqsa, alikwenda kukabidhiwa nini? Kule alikabidhiwa full complete ya sala na full complete ya Qur'ani. Ya sababu nini? Kule ndo kama practical wenyewe kila kitu kule. Kenda ukambana hichi ni sahihi, yani kafanya practical kila kitu kule, ndo akashushwa tayari. Ndo hayo mambo hayo. Sasa hivi yani watu madhehebu hivi unakuta madhehebu huyu utambua dhehebu hili la Ibazi atamponda Suni, atamponda Suni, Suni atamponda nani, kila mmoja tare. Na ukiangalia kile anachomponda basi mtu anachoringia nini? Hadisi, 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 hadisi tare. Lakini vipi Qur'ani thibitisho hata kutoa aya hata moja, huyo yuko razi ile Qur'ani asihifadhi hata hii aya hata moja na tafsiri yake, lakini hifadhi nini? Ahifadhi hadisi. Ndio hivyo ninavyokuja. Na hata kama Qur'ani atahifadhi tafsiri, basi kuna tafsiri za rongi ambazo ndo wanazitumia. Hata hivi ndo nyingi zimejaa tafsiri rongi tayari ambazo wanazihifadhi hifadhi ziko tele tayari. Sasa nalikuta kuna mambo mimi mpaka katika misikiti yetu tunaiona hii tayari, kwa sababu sala tano zinavyoswaliwa sisi tangu tulikuwa dogo na tunafahamisha ni hivi hivi, na mpaka Qur'ani ilezea vile vile tayari. Kabane sala ina nini? Ina tahiyatu mbili tayari. Unaitatia tahiyatu ya kwanza na tahiyatu ya pili. Utasikia kuna misikiti mingine akija mgeni ambaye wanampenda wao tayari, ziko hiyo misikiti hiyo, madhehebu hayo. Mgeni tena yumo Mswahilini imo na maimamu wetu anatuswalisha sasa wamo. Pengine kaja mgeni wanampenda wao sasa tayari, sio nampenda wao, basi katika ile raka 4 za saa 7 ama raka 4 za saa 10 tayari pale nini unakuta nini pale? Unakuta tahiyatu moja haikaliwi. Unaswali swala raka ya kwanza, ya pili na ya tatu, mtu hujakaa tahiyatu tayari. Raka ya 4 ndio unakuja kukaa tahiyatu. Maana kuna kusahau na kufata zehebu. Mtu atajifanya kama kasahau, lakini kuna wengine wanafuata madhehebu tayari. Raka 4 atahiyatu inakuja kukaliwa moja. Ukimuuliza katika Qur'ani sehemu gani ilizungumzia, kwa mfano swala ya saa 7 akija mgeni, yani kwamba raka 4 tare atahiyatu ikaliwe moja. Ukimuuliza aya gani ilizungumzia, atakwambia ani ibni nani ibni nani ibni nani, yani ibni, yani ibni tele. Atakwambia siku moja alikaa na nani, alikaa na nani, akafanya hivi, akana nani, atakwambia hivyo. Lakini hakuna utaratibu wa kutoa shahidi katika Qur'ani, kwa sababu mtume alipokabidhiwa ile sala full complete, kakabidhiwa kule na hakuambiwa saa hiyo haitaki tochi, hajaambiwa hata sehemu moja kama bwana raka nini swala saa 7 ama saa 10 akija mgeni, yani raka ngapi, raka nini atahiyatu, usome atahiyatu moja, hakuna. Mtafanya sisi kama mapunguani tare. Kwa hiyo hii mizehebu ilikuwa sio, msiifuate. Mimi nakushaurini, mtu kama alikuwa akifuata nyuma aachane nayo. Hizi si madhehebu ya kufuata tare. Na kwa sababu gani si madhehebu ya kufuata tare? Qur'ani ndo kila kitu tare, kwa sababu Qur'ani tunaambiwaje? Tunaambiwa bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr tare. Shanifahamu hiyo Qur'ani imeteremshwa katika nini? Katika Lailatul Qadr. Wama adraka ma Lailatul Qadr, yani tunaulizwa hii Lailatul Qadr, je, mnaifahamu au mtaijuaje hii Lailatul Qadr? Tare Lailatul Qadr anasemaje? Khairu min alf shahr tare, yani kwamba huu usiku wa Lailatul Qadr yani ni bora kuliko nini? Na anasemaje? Alf shahr, yani tare miezi 1000 tare. Shanifahamu yani kwa sababu gani wewe hivyo ni bora? Tanazzalul malaikatu waruhu fiha tare, yani anasema huteremka, tanazzalu huteremka, almalaikatu wale malaika, waruhu Na zile roho. Roho ni zipi roho? Tufahamiane, hizi roho ni zipi? Wanadamu wale wanofariki na majini wanofariki wale, kwa sababu jini anafariki na mwanadamu anafariki. Tanazzalu malaikatu waruhu fiha. Tayari shanifahamu yani, huteremka malaika na nani na nini, waruhu, na zile roho zile za watu waliofariki, kama babako kafariki, mjombako kafariki, wote wale waruhu fiha, huteremka ndani yake. Tayari, lakini huteremka kivipi? Tayari waruhu fiha kivipi? Yani biidhni rabbihim. Tayari zinateremka kwa ajili kwa idhni ya Mola wao. Tayari min kulli amri, yani full na amri yani zilizokamilika zile, yani kwamba huamrishwa ni teremkeni na zinateremka. Tayari kwa hiyo malaika wao ndio wanazongoza zile roho kuteremka nazo. Tayari shanifahamu yani. Halafu ndio hiyo amani tunaomba salamun hiya hatta matla'il fajr. Tayari amani huwemo juu yake. Tayari shanifahamu yani, tunaomba salamun hiya hatta, tayari mpaka tayari matla'il fajr, mpaka kwa mapambazuko yale alfajiri amani inakuwepo. Sasa we hii tayari Suratul Qadr tayari inaitukuza Qur'ani, ubora wake na umuhimu wake. Halafu wewe ukae pale ambapo utoe fatwa ibn nani ibn nani ibn nani, hutaki kuitoa aya ushahidi hata mmoja Qur'ani, msitupumbaze. Ndio hivyo. Kwa hiyo kifupi, unaweza fata muongozo wa Qur'ani unavyokwenda na alafu ndio isimamishe dini ya Kiislamu. Huwezi, unakwenda kinyume na dini ya Kiislamu, hutaki kusimamisha Qur'ani pale. Hadisi si kama ni haram, tafuta hadisi ambayo ile kwa bwana hii ukiitoa ushahidi wake katika Qur'ani ipo tayari pale, unaweza ukalipata jibu tayari. Lakini unatoa hadisi ukiambiwa toa uthibitisho wa Qur'ani hutaki, na alafu sasa upinzaji wako wewe wa fatwa ndo mkubwa. Sasa tunatakiwa ukiwa mtu wa kutoa somo la fatwa usome kwanza tayari, usitoe fatwa wakati hujasoma. Halafu usiwe mtu wa kutoa fatwa halafu katika moyo wako wewe una mambo mengine ambayo unayafuata kwa sababu ya tamaa za kipesa. Yaani unakaa unatoa fatwa mpaka madarasa unasomesha, lakini ukirudi huku katika nini? Katika nini? Katika Qur'ani tayari, au katika manuizi ya kuswalisha, unaswalisha unamnuia Saidina Ali, au unamnuia nani, sijui Saidina gani unamnuia tayari, kwamba yani humnui kwa nia njema, unamnuia kwa nia mbaya. Tayari unamnuia kwamba ni kama ni unamfanya vile atajwe katika azana, ni kifupi ni kumfanya kama ni mtume vile vipi vile, sijui chanifahamu shamba khatamin nabiyina wal mursalina. Tare na mtume yeye alipokalimisha pale akasemaje? Al ulama ndo warasul anbiya. Ulama ni nani? Abu Bakari au kina Ali kina nani kina Abu Bakari, Saidina Umari, wote hao ni na ulama hao tayari warasul anbiya ndo warisi hao. Sasa wewe hutaki kutoa uthibitisho huo, unataka kujifanya bana huyu nampenda, huyu nampenda. Kuna wengine mpaka kabila ya rangi wataingiza hapo. Ali sijui watakwambia Ali alikuwa mweusi, kuona mimi mweusi mfupi kidogo na mimi nitakuwa nafuata Ali. Huyu atakwambia Umar alikuwa mrefu na mimi nafuata Umar alikuwa mrefu, alikuwa hivi hivi na hivi. Hakuna mambo hayo. Tayari yani pale hutaki kwa ponda ale. Tayari kwa sababu hiyo. Tayari Umar muhimu wake, ukisikia Amirul Mu'minin Sayyidina Umar bin al-Khattabi, tayari huwezi ukakaa ukamponda Umar katika dini ya Kiislamu. Huwezi ukakaa ukamponda Abu Bakari katika nini? Katika dini ya Kiislamu. Tayari kwa sababu wewe utakuwa nini? Umepotea kifupi. Tayari pale anaposimamishwa Abu Bakari akamwambia bana yeye ndo khalifa pale, hakuna lililoharibika. Akiambiwa bana Umar ndo khalifa, hakuna kilichoharibika. Hata ukiambiwa Ali, yani kifupi ni hivyo. Tayari msipotone potoni mkasikiza mambo yale yaliokuwa nini yani, mambo yalianzishwa na Warumu wale. Tayari kina Pilatos ndo nani, Pilatos ndo nani hao? Pilato hao. Tayari wote hao, yani ni familia ya Pilato hao ambao ilikuja mpaka kutoka kipindi cha Nabii Musa ikaja zake mpaka kipindi cha Muhammad. Tayari familia ile kazi yake ni nini? Ni kuiponda dini ya Kiislamu kwa kuichochea fitna. Tayari mtume fitna zimemwandama nyingi sana, na ndo kama hizo. Baada ya kufa yeye fitna zilitengenezwa kwa hawa watu watatu, Ali, Omari na Abubakari, ndo alio watu wa Ahlul Baiti kwa mtume na hawa huku vile vile wakaanza kuvutana vutana mpaka Omar akahamaki akasema bwana simama Abubakari hapo. Tayari kwa kusimama Abubakari hakuna kosa. Tayari msikae mkaponda ponda ukamba bana hivi, yani dini haitaki hivyo, rudini kwenye Qur'ani kwanza mzungumzie. Mtu so vikae na hadithi vyako vitano sita ndio bingwa kutoa fatwa wewe. Qur'ani kutoa fatwa Qur'ani hutaki. Hiyo ndio inavyotakiwa. Tayari sisi ndio tushawaeleza. Yani ni hivyo inshallah, na Mwenyezi Mungu atufanyie taufiki, atujalie kila laheri inshallah, na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahu ya'lamu, ndiye anajua. Tayari wakikuwepo walonuna wakitushazungumza ni hilo hilo, na hii habari haifichiki kwa sababu hii dini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuileta kibagumashi. Kwa hiyo jinsi njia zozote mtakazozitumia kuiponda hii dini ili kuifinya, kuibanabana kwa kutumia pesa, kwa kutumia chochote, tayari Mwenyezi Mungu hashindi kuleta viumbe ambavyo vya kunini vya kulizungumzia lile swala litazungumziwa tayari. Na tunaambia vipi? Kufa, kila mtu atakufa, kwa sababu tunaambia nini? Almautul haqu tayari. Kwa hiyo usikae hapo wewe ukaenda ukajibia mitambara meusi, ukajibia mitambara ile, ukakaa ukasema kama tambara lile tambara lile, alafu huku ukirudi msikitini unaswalisha, alafu una sehemu ambayo unakwenda usiku tare, ukifika kule mnakwenda kufanya ibada zenu za kijinga jinga tare, kuwapotoa watu tare, kuponda ponda, kwenda kumponda Ali, kumponda nani, kumtumia kufanya kama yeye ndo nini nini, kama ni kitu fulani hivi, yani cha kunini hivi tare, haitakiwi. Kufuru ndo ile basi hiyo mnofanya tare. Hasa hayo mambo yenu mnaoficha ficha yote yanajulikana, yote watu wanajua, yako open, kila mmoja anajua tare. Sasa hivi watu wafuate mfumo wa Qur'ani, ndio maana ukakuta sasa hivi mambo mengi tunazungumzia na tunazungumza sana tare. Sasa hivi unakuta sehemu unaweza kukuta kiongozi wa Kiislamu kakamatwa, kapigwa mpaka kafa. Nchi ya Kiislamu pengine inaweza ikashambuliwa mpaka ika nini? Watu wa nini wanatoka khuruju fi sabilillahi. Mambo yanafanyika Pakistani pale, kila mmoja anajua, sio kama ajui. Wapakistani wametupa ndugu zao wingi, wazee wao wingi wamefariki pale. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya vita ile. Lakini vipi? Ile ni khuruju fi sabilillahi, kwa sababu wale wanapigania kile kitu cha kuni cha kuilinda ile sehemu ni takatifu, kwa sababu Suratul Isra imeelezea asra bi abdihi laila min almasjidil haram, kutoka Masjidil Haram pale tare ila almasjidil Aqsa tare, mpaka pale Masjidil Aqsa tare, imeelezewa ile habari tare, ile sehemu wanapigania watu wamekufa wengi, watu walikuwa kanakamatwa kamatwa, chumbuliwa shimo, ingizwa hivi tele pale. Na habari hizi hata katika viongozi wa Kiislamu waliopita siku za nyuma husikii mtu hata mmoja. Yani kwa mfano nchi zetu, tuchukulie hizi nchi zetu kidogo hizi ambao tuna nini, tunakuelekea sisi katika kamba Saudi Arabia, mara zote umesikia we kiongozi wa Kiislamu ama hii habari inatokezea kama kuzungumzia masuala hayo, mdomo umeufyata umeutia zipu, sasa hivi kimya, hazungumzi Waislamu hao tayari. Lakini pigana nani sogo nani Yemen nani tayari istikama Irani hao haya, yani nchi za Kiarabu zibaki na istikama zinajulikana zenye istikama tayari. So nchi kama Saudi Arabia kule utasikia mishoga kibao kule, mishoga nani tele, unasikia huyu sijui shoga gani shoga gani hivi. Sasa hivi nchi shaharibiwa ile tayari, mashoga tele pale. Lakini ukiangalia nchi zenye istikama zinajulikana Irani, Yemen, Pakistani, Afghanistani tayari tunazifahamu tayari, zipo tele. Shanifahamu Irani au wako kibao. Tanifahamu yani hao ndo, yani haiwezekani wewe Waislamu wenzako wapigwa na uliwa alafu ukakimya hivyo zungumza usafirie jina, usafirie jina nini wewe? Mtume kasema usafirie jina. Vipi bana? Haitakiwi katika dini ya Kiislamu. Qur'ani yote ipo pale alafu baadaye unataka kunini? Katikati ya dunia ni pale Maka. Alafu baadaye.